Ndio gharama na ada ya bei ya juu kabisa ambayo anailipa mtoto wa star Diamond Platnumz, anaitwa Naseeb Jr kutokea hapa Bongo Tanzania. Na nikujuze tu hii shule anayoisoma Naseeb Jr ni shule ya pili kwa gharama, ama shule ya pili ambayo mtoto anatoa ada ndefu sana kwa hapa Tanzania. Shule ya kwanza tunaifahamu ni shule moja inaitwa Tanganyika hivi. Nafikiri tulikuwa tunaifahamu sana hiyo shule bana, ada yake ni kwa mwezi ni nafikiri inafika mpaka okay, kwa mwaka inafika mpaka milioni 45. So just imagine mtu unalipa ada milioni 45 alafu mtoto anakuwa analeta janja janja, inakuwaje hiyo? So nimekujuza hiyo ni shule ambayo ipo hapa hapa Bongo. Hiyo bana ada yake nafikiri hii shule bana inaitwa Tanganyika IST au vipi bwana? Ni International School of Tanganyika ndio jina lake hilo. Ada yake bwana ni mpaka milioni 45. Sijui kama unaelewa. Sasa anyways nikurudishe tu kwenye story ya Naseeb Jr. Niko nakuchangamsha tu. Kuna watu bana mnatia uvivu kusomesha watoto ada 100,000, ada bana unalipa 700,000, unalipa milioni, basi kelele zinakuwa mingi sana. Watu wanalipa bana maada hayo. Watu wanalipa ada za kutosha. Just imagine milioni 45. So niko na story ya Naseeb Jr, tayari ameanza shule na amepewa pia certificate ya Star of the Week baada ya kuzoea mazingira ya shule kwa haraka sana. Kwa hiyo ambao ulikuwa unajiuliza pia kuwepo wa Naseeb hapa Bongo na kuhusiana na shule, jibu utakuwa umelipata kwamba kijana ameanza shule. Hizi gharama zinazotolewa bana Diamond bana ni jamaa ambaye anayaishi yale maisha ya kistar au vipi? Mimi naiona hiyo bana, da nimeangalia hizi pesa hapa, da hatari. Hii time pia wakati unaitazama Hot Chamber nafikiri utakuwa unajiuliza pia namna ambavyo ada zinakupigia chenga na nini bana, ama kama uko poa pia basi unaweza ukampeleka shule hii hapa ambayo anasoma Naseeb Jr mtoto wa Diamond Platnumz, na ukajipanga pia kwa hii ada ambayo yeye anailipa. Inabidi ujipange tu kisaikolojia kama nawaona vile. Bana, endelea kuniambia pia unaitazamia Hot Chamber kutokea place ipi. Kama ni TZA itakuwa inapendeza kinoma noma, kama ni nje ya TZA Bongo basi fresh pia, lakini ndani ya mipaka ya nchi yetu ndio bomba zaidi, si ndio? Unaitazama Hot Chamber kutokea 254 Kenya fresh, unaitazama Hot Chamber kutokea UG Uganda inapendeza kinoma noma, Zanzibar inakuwaje kwaje? Mabinamu zangu bana, endeleeni kuniandikia jumbe kupitia place za maoni hapo down. Wewe kuwa sehemu ya discussion kwenye Hot Chamber hapa, unaweza kuniandikia ujumbe kupitia place ya comment hapo down, imeandikwa click, then twende sawa. Niambie tu binamu, mimi naitazamia Hot Chamber kutokea place hii hapa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. As I told you, shauri muhimu tunaishi nao pia kuhakikisha vitu vinaenda sawa sawa. Shule anaisoma Naseeb Jr Junior, jina lake liko hapa, but I think sitakuwa poa sana kuitaja jina kwa sababu hizi mambo nyingine za kibiashara zaidi, so tutaiacha jina la shule japo I think ungelifahamu lakini ni mbaya pia nafikiri watu kujua jua haya majina ya shule hizi. Ni shule yenye mazingira mazuri ukiitazama, kuna swimming pool, kuna ghorofa moja, ni shule ya ghorofa moja I think, na ni majengo ya maana, yameenda shule sana, ina fence kubwa bana, that told you, pia sehemu nzuri za kuogelea watoto na nini, na ni international school. Ada inayolipwa kwenye hii shule kwa mwaka ni shilingi milioni 21 kwa mwaka, na huku wakubwa okay, sawa, nimeelewa ni hivyo, ni shilingi milioni 21 kwa mwaka ndio ada ambayo anailipa Naseeb Jr Junior. Yaani huyu mtoto wa Diamond Platnumz shule anayosoma analipa ada shilingi milioni 21. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz ataonekana anaishi maisha ya kuigiza, lakini wanasema jitahidi uishi maisha ya kuigiza na uyaweze. Kwa hiyo mwenyewe tukayaweza. Kulipa ada tu shilingi milioni 21 sio kitoto. Na kuna wazazi kama kina Diamond unakuta analipa miaka miwili fresh tu. Ai. Na enjoy sana, na enjoy sana. Endelea kuandika ujumbe pia kupitia place za maoni. Hapa ni Hot Chamber. Ndugu yangu mimi na sign out mida hapa, then nitarudi after few minutes nitakuwa na story mob pia. Asante, chao.